Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mara baada ya Dejan kuweza kuondoka rasmi katika klabu ya Simba kipindi cha hivi karibuni, mambo mengi sana yaliweza kuibuka ikiwemo Simba Sport Club kuweza kupewa lawama kwamba imeshindwa kuweza kutimiza mahitaji ya mchezaji ambayo yaliweza kuorodheshwa katika mkataba wake. Na Dejan inachosemekana ni kwamba alikuwa alipwi stahiki zake kwa wakati, lakini pia alitaka nyumba ya kuishi peke yake ambayo hakuweza kutimiziwa na klabu ya Simba Sport Club, na baadaye Dejan wakati timu katika mazoezi ya kujipima nchini Zanzibar aliamua kuondoka yeye mwenyewe na kuaga kupitia mtandao wake wa Instagram na kusema kwamba rasmi ameweza kuondoka na ameamua kuachana na timu ya Simba Sport Club kutokana na kile ambacho anakiona akifanyiki kulingana na vile walivyokubaliana katika mkataba wake. Sasa siku hii ya leo Dejan ameweza kufikiria na ameweza kuomba msamaha kwa kuandika barua katika klabu ya Simba Sport Club kwa kusema kwamba anaomba aweze kurudi ndani ya klabu ya Simba Sport Club baada ya kuona kwamba kile alichokifanya akikuwa sahihi, na Simba Sport Club iliweza kukaa kimya, ikiweza kuzungumza kitu chochote mara baada ya maamuzi hayo kuweza kufanywa na Dejan. Lakini hatujui kinachoendelea nyuma ya pazia. Huenda Simba Sport Club iliweza kumpeleka mahakamani mchezaji huyo na ikaweza kushinda kesi, lakini suala hili linatajwa kwamba huenda kesi hii iliweza kupelekwa Kafu na Kafu huenda wakawa wamemwamuru Dejan aweze kurudi ndani ya klabu ya Simba kutokana na kwamba ameweza kufanya maamuzi bila kupata taratibu za kisheria. Sasa Simba mchezaji huyo, je, itaweza kumpokea kutokana na kile ambacho ameweza kukisema kwa kuweza kuomba msamaha kwa kuandika barua kwa uongozi wa Simba kwa kusema kwamba swala hilo anaomba limalizike na hivyo arudi katika klabu ya Simba Sport Club aendelee kuitumikia kama kawaida. Wewe unahisi ni sahihi kwa Simba kumpokea tena mchezaji huyo? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.